Arafat Haji wakitoka kwenye kikao baada ya majadiliano kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo ilipangwa itachezwa tarehe 15 mwezi huu. Hivyo wakiwa wametoka kwenye kikao na hapo wakiwa wanazungumza CEO, kamati ya utendaji ya Young Africans wote iko hapo ikiwa imetoka kwenye kikao, nataka kujua nini kimechojiri kwenye kikao chao kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, huku angalia huku bado haijulikani kwamba mechi ipo ama mechi hawachezi. Kwa hiyo hiki ni kikao cha kwanza ambacho wamefanya kwenye ofisi ya bodi ya ligi kuweza kupata wanasema mustakabali wa mchezo wao ya dabi ya Kariakoo ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Simba tarehe 15, huku wakiwa na kauli mbiu yao ya kwamba hatuchezi. So tusubiri tujuone nini ambacho kitajiri na nini ambacho wamejadili huko kwenye kikao ambacho kimetumia takribani masaa 5 kama sio 4 kujadili hilo jambo la mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo inatakiwa ichezwe tarehe 15 mwezi huu. Lakini kama ambavyo unaona mbele yako CEO wa Young Africans yuko hapo, lakini pia Vice President wa Young Africans yuko hapo, lakini pia bila kumsahau watendaji wa Young Africans pia wapo hapo, kwa maana ya Alex Ngai ikiwa na yupo hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tusubiri tuone nini wamejadili ndani na nini mustakabali wake, alafu tutakujuza baada ya kujadili ndani. Lakini pia wameanzisha kikao kifupi wakiwa wanakumbushana kile ambacho wamekijadili ndani. Inawezekana kwamba okay, tumejadili hiki na mustakabali ni hivi. Ikiwa wanaingia kwenye msafara gari lao, Vice President wapo, lakini pia wanaingia kwenye gari kuanza msafara wa kurudi kwenye klabu yao na kuweza kujua ama kuwajuza wananchi nini ambacho wamejadili. Gari lilowabeba viongozi wa Young Africans ndio hilo linaondoka kama ambavyo unaona hapo. Kama ambavyo unaona hapo gari ikiwa limebeba viongozi wa Young Africans linaondoka. Tusubiri tujue kama wanaweza kuzungumza chochote. Mbosso, endelea. Hawezi kupata kitu. Hapa mna kitu chochote tunaweza tukapata. Sasa kwa nini? Iza. Tunaweza tukapata, huwezi kupata kitu. Angalia miguu hiyo. Arafat Haji wakitoka kwenye kikao baada ya majadiliano kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo ilipangwa itachezwa tarehe 15 mwezi huu. Hivyo wakiwa wametoka kwenye kikao na hapo wakiwa wanazungumza CEO, kamati ya utendaji ya Young Africans wote iko hapo ikiwa imetoka kwenye kikao, nataka kujua nini kimechojiri kwenye kikao chao kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, huku angalia huku bado haijulikani kwamba mechi ipo ama mechi hawachezi. Kwa hiyo hiki ni kikao cha kwanza ambacho wamefanya kwenye ofisi ya bodi ya ligi kuweza Kupata wanasema mustakabali wa mchezo wao ya dabi ya Kariakoo ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Simba tarehe 15, huku wakiwa na kauli mbiu yao ya kwamba hatuchezi. So tusubiri tujuone nini ambacho kitajiri na nini ambacho wamejadili huko kwenye kicho kikao ambacho kimetumia takribani masaa 5 kama sio 4 kujadili hilo jambo la mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo inatakiwa ichezwe tarehe 15 mwezi huu. Lakini kama ambavyo unaona mbele yako CEO wa Young Africans yuko hapo, lakini pia Vice President wa Young Africans yuko hapo, lakini pia bila kumsahau watendaji wa Young Africans pia wapo hapo, kwa maana ya Alex Ngai ikiwa naye yupo hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tusubiri tuone nini wamejadili ndani na nini mustakabali wake, alafu tutakujuza baada ya kujadili ndani. Lakini pia wameanzisha kikao kifupi wakiwa wanakumbushana kile ambacho wamekijadili ndani. Inawezekana kwamba okay, tumejadili hiki na mustakabali ni hivi. Ikiwa wanaingia kwenye msafara gari lao, Vice President wapo, lakini pia wanaingia kwenye gari kuanza msafara wa kurudi kwenye klabu yao na kuweza kujua ama kuwajuza wananchi nini ambacho wamejadili. Gari lilowabeba viongozi wa Young Africans ndio hilo linaondoka kama ambavyo unaona hapo. Kama ambavyo unaona hapo gari ikiwa limebeba viongozi wa Young Africans linaondoka. Tusubiri tujue kama wanaweza kuzungumza chochote. Mbosso, endelea. Hawezi kupata kitu hapa, mna kitu chochote naweza tukapata. Sasa kwa nini? Iza. Tunaweza tukapata, huwezi kupata kitu. Angalia miguu hiyo.